Walaula al-a'ma ma sabara al-basir, walaula al-huznu ma urifa as-surur, walaula as-saqimu ma shakara as-salim, walaula Allahu ma ihtadayna wa ila Allahi turja'u al-umur. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu kamilun al-marfu'u bidhikrihi fi at-Tawrat wal-Injili wa kadhalika az-Zabur. Ahbabi, wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awalan, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mimi nitakwenda moja kwa moja katika swali ambalo limeulizwa na muulizaji. Labda tu nikutoa wasiwasi brother, hakuna mwanadamu wa sasa mwenye chembe ya imani. Ni wachache miongoni mwa wanadamu wenye chembe za imani za kutambua kwamba hili ninalolifanya mwenzangu hatopendelea na hatopenda. Ni wachache miongoni mwa wanadamu ambao wanatambua kwamba vile ambavyo nafsi yake inapenda mambo mazuri na kuchukia maudhi, hata mwingine anataraji kuyaona hayo. Kabineti ikikaa chini, watu wakajadiliana. Baada ya kushindwa vita ya waziwazi waliokuwa wakimfanyia Bwana Mtume Muhammad, Labidu ibn al-Asam akaitisha kabineti yake, wakafanya discussions. Resolution ya kikao kile ni kwamba kumroga Bwana Mtume Muhammad. Lakini na uchawi huo ni uchawi wa namna gani wanakwenda kumroga? Wasingeweza kumroga mpaka wakapata nywele kupitia kitana chake alichokuwa akitumia katika kuchania nywele na ndevu. Kwanza, baada ya kupata, walifunga katika kitambaa cheusi, na kawaida wanga ama wachawi wakati wanafunga katika mfungo zile, kuna vitu na maneno wanayosema, hayo inaitwa nafathati. Ndivyo ilivyofanyika Mtume Muhammad. Baada ya hapo wakatumia koo la mtende, wakalikata, wakatosa uchawi ule, na wakaenda kutosa katika kisima cha kale kinachojulikana kama Dharwan. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Na kwa nani wewe umekuwa nani leo mwanadamu wewe aone unaumia akakuhurumia? Wanadamu wa siku hizi hawana huruma, chembe za imani zimetoka katika nyoyo zao, na leo kila mmoja wengi wanamshirikisha Subhanahu wa Ta'ala, na anasema yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa. Mtume alirogwa, alifanyiwa uchawi, na hapa katika uchawi kuna aina mbaya kuu tatu za uchawi. Ya kwanza akasema ni uchawi wa zongo au wa mizimu, asihiri, uchawi wa umegawanyika katika ni taathiri, uchawi wa kuathiri. Inawezekana mwanadamu leo ukawa unaumwa na mwili bila kutambua, hata kama utatumia dawa. Leo unaumwa, kesho unaumwa, siku zinaenda. Lakini kuna uchawi ambao ni taathirul qalbi, uchawi wa kuathiri moyo. Wengi wanaumwa na mioyo na sote ni mashahidi. Watu wengi sana wanasumbuliwa na maradhi ya moyo sasa hivi, lakini wengine pia nyoyo zao zinaenda mbio, wanakuwa na wasiwasi katika nyoyo zao. Kujua hayo ni maradhi miongoni mwa maradhi ya kichawi. Nyingine ni taathirul aqli, ni uchawi ambao unaathiri akili, na sote ni mashuhuda katika mabarabara, mitaa yetu tunamoishi, wapo watu ambao walikuwa sawasawa, unamuona anaendelea biashara zake, na baadaye ghafla tu mkaona mtu anabadilika, mara anaanza kuokota makopo, mara mtu hata usafi hafanyi, baadaye akili zinamtoka kabisa. Na aina ya tatu ya uchawi akasema ni taathirul majazi. Aina hizi ndio aina ambazo wengi wanaoteseka sana katika jamii zetu. Tazama, hata Mtume katika aina hizi alizozisema, yeye alirogwa. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa, lakini na katika hadithi ambayo imesimuliwa na mkewe Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, suhira nabii sallallahu alayhi wasallam, alirogwa Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu lake, hata annahu kana la yukhayalu ilayhi, mpaka ikawa amefika wakati hatambui annahu yati nisaa walam yatihinna, kana kwamba amewaingilia wakeze na wala hakufanya hivyo. Sasa ndugu zangu, kwa kuwa sisi wanadamu huwa tunarogwa, tunafanyiwa mambo ya sihiri, na moja kati ya siri ninayotaka kukupa hivi leo, tumia Suratul Ahzab, tena si sura nzima, aya tu moja inapatikana ndani ya Qur'ani hiyo, Suratul Ahzab aya nambari 25. Mwenyezi Mungu anasema waradda Allahu alladhina kafaru.